Bana, kumbe lile swala la Nandy na Billnass is the serious issue. I say we got the problem hapa, lazima tujue tatizo nini. Mimi nilikusogezea vyanzo mbalimbali vilivyopelekea mpaka Billnass na Nandy kuwa na utofauti. Sasa ebana, this is the serious issue. Sikuwahi kudhani kama hicho kitu kinaweza kuwa serious like this, lakini ndio hivyo, imekuja kuwa serious kuliko ambavyo sisi tulikuwa tumetarajia. Ebana, Nandy ameweza kushare na sisi baadhi ya majibu ambayo amewajibu mafans wake wengi ambao wanamsumbua. Unajua katika mitandao ya kijamii umechagua kuwa celebrity, basi kuna mengi ambayo yanaweza yakatokea, na mengi hayo basi yanapelekea sometimes unakuta mpaka msanii anakuwa na panic, kama kupanic kwa sababu hajategemea kabisa kama masuala yanaweza kaulizwa na mafans. Sasa mafans huwa wanamkomalia sana Nandy kutaka kujua vipi, mbona tulisikia wewe una moja mbili tatu, naona. Sasa mi nataka ni nukuu kutoka kwa Nandy jinsi ambavyo ameweza kuwajibu mafans. Kwanza kabisa Nandy amesema muache kwa sababu hana ukimwi, ameomba hilo, lakini pia vile vile ametupa ujumbe kwamba kumbe hana mpango na ana ndoto ya kufanya kazi na Diamond Platnumz. Yani hapa toka tunazungumzia project mpya. Sasa tusubiri tuone itakuwaje na ni kweli, na tukumbuke tu nukuu ya Diamond Platnumz katika exclusive interview yake alishawahi kusema kwamba hana utofauti wowote na bidada Nandy. Kwa hiyo zile fikra zetu basi hebu tuziondoe kidogo na tuweze kuelewa kabisa kwamba Nandy pamoja na Diamond Platnumz hawana uhasama wala hawana utofauti wowote, labda walishamaliza tofauti, lakini tunataka tujue mengi ni kwa nini, mbona sio marafiki kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram. Lakini pia Diamond Platnumz alisema hiyo sio issue kwa sababu mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wamemfollow na yeye hajaweza kuwa follow back, na kuna watu wengi sana ambao anawafahamu lakini anakosa ile nafasi ya kukumbuka kwamba mtu fulani sio rafiki yangu kwenye mitandao ya kijamii. Basi tuachane na hiyo story, lakini tu ukae ukijua na keep it in your mind na ukumbuke ya kwamba tunasubiri kazi mpya kutoka kwa Nandy pamoja na Diamond Platnumz. Hatujajua itakuwa lini, lakini ni ndoto ya Nandy kufanya kazi na Diamond Platnumz. Sasa Nandy ameweza kuandika haya katika Insta story yake kwenye akaunti yake ya Instagram, akasema naombeni jamani, msiniulize maswali ya mahusiano, msitishe kuniuliza jamani, nipeni mitano tena. Ndivyo ambavyo amezungumza Nandy. Lakini pia akaulizwa kuhusiana na swali kuhusiana na yeye kuwa na ukimwi, akajibu akasema ya kwamba swali la ukimwi pia mwache kuniuliza, otherwise unataka nikupunguzie kidogo, tuheshimiane, mnafanya hata wale wanaoumwa kweli wajione sio binadamu wa kawaida, hofu ya Mungu itawale. Ebana, bidada Nandy ameweza kuzungumza hayo yote baada ya mafans kumwakia kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanamuuliza maswali ambayo yeye hakupendezwa nayo. Nandy amefunguka, amesema kwanza kabisa jamani, mumwache, hana ukimwi. Lakini pia ameweza kuzungumza kuhusiana na mahusiano, tumsogezee miaka mingine mitano. Kwa hiyo tunasema mitano tena kwa Nandy. Na wewe unaweza ukadondoka na comment yako, lakini ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii huko tunapatikana basi kama Mwafrika, unatufuatilia, unaendelea kujua mengi kuhusiana na mahusiano, lakini na habari mbalimbali ambazo zinawahusu mastaa wetu na update nyingine nyingi. Cha muhimu fanya kutana notification pale ambapo unamaliza kubofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, inakusaidia wewe kuwa kwanza kabisa kuhabarika na story zetu. Mimi ni entertainer wako Nina, we call it a day. Huo ndio ujumbe ambao tumeupata kwa Nandy. Kwa hiyo sasa hivi na Billnass sijui wamepeana mitano tena, hatujajua, lakini Mopao yawezekana ndiye sababu. Tutajua mengi zaidi. Nilikusogezea vyanzo vya Nandy kuachana na Billnass, ambapo nilikuambia kwanza kabisa ni ukaribu ambao alipunguza baada ya Koffi Olomide kufika Bongo, lakini pia umaarufu wake, na kingine kikubwa ilionekana ya kwamba ni familia ndio haitaki Nandy aweze kuolewa na Billnass. Tutafahamu mengi, maana penzi ni kikohozi, kokote anaweza akakohoa tu, na tutajua ni kweli hichi kitu alichokuwa anazungumza ama ni trending tu na stories zingine ambazo hazina uhalisia. Bye bye.